Wauguzi na matabibu katika kaunti ya Mombasa wameandamana ili kuishinikiza serikali ya kaunti kutatua masuala ya mgomo unaoendelea. Aidha, mazungumzo kati ya pande hizo mbili yamekuwa yakiendelea bila ya mafanikio. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Mgomo wa wauguzi na matabibu kaunti ya Mombasa na kaunti zingine kote nchini unaonekana kuwa mwiba, hususan kwa baadhi ya wale ambao wanafika katika hospitali za umma kuweza kutafuta matibabu. Sasa katika kaunti ya Mombasa, wauguzi na matabibu waliweza kufanya maandamano kulalamikia hatua ya serikali ya kaunti kukosa kushughulikia matakwa yao.
Kama masuala ya statutory deductions, tulikuwa tumekubaliana kiwango ambacho wanafaa kulipa, lakini tulipofika wakati wa kwamba tunafaa kuweka sahihi ule mkataba, tukapata kwamba wamebadilisha kila kitu na wametoa all the timelines. Kwa hivyo ikawa imebaki kuwa ni vague document ambayo haina timelines na haijaonyesha their commitments ya vile kwamba wataweza kushughulikia hayo maswala. So ikabidi tena tunarudi back to the drawing board, na hiyo stalemate bado inaendelea.
Wanadai kwamba kamwe hawatorudi kazini hadi pale serikali ya kaunti ya Mombasa itakapo kubaliana na baadhi ya matakwa yao. Mazungumzo yamekuwa yakiendelea, ila wanahisi kaunti ya Mombasa ipo na njama fiche.
Ngoja kwanza waweze kutimiza, watimize wajibu wao kwanza kabla sisi kurudi kazini. Na hiyo ndio message ambayo tunataka iwafikie kwamba kwanza washughulikie maswala ambayo tumeraise.
Vilevile, askofu wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Mombasa Alphonse Mwarobaya ameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali ya kitaifa kuweza kutilia maanani swala la afya katika taifa hili.
Hili ni jambo la masilahi ya wauguzi, na masilahi ya wauguzi yanaambatana na mambo ya fedha. Kwa hivyo ni vizuri kuona kwamba katika mipangilio ya serikali kiwango kikubwa cha fedha kitiwe katika kuwekeza na kujali masilahi ya wauguzi, maana hawa wanashughulikia maisha ya watu. Afya na kodi zinaenda pamoja.
Serikali imeweza kutatua mgomo wa madaktari, ila matabibu na wauguzi bado wanaendelea kuandamana katika kaunti mbalimbali. Hili kulingana na askofu wa kanisa la Kianglikana ni kana kwamba serikali imeweza kuwatelekeza matabibu na wauguzi, akitaka suluhu ya haraka kupatikana.
Nilipokuwa ninakuja nimeona mgomo barabarani wa madaktari. Kwa hivyo ni kweli kile ambacho ni cha muhimu hapa nafikiri ni serikali kujiuliza, serikali za gatuzi na serikali ile kuu, kwa nini migomo hii iko kila mara, na kutafuta suluhu la kudumu bila kubagua huyu ni nurse, huyu ni daktari, huyu ni clinical officer. Mahitaji ya hawa watu wote yaangaliwe, ina maana that is holistic na ziwe addressed katika hali hiyo.
Haya yanajiri huku Wakenya wakiendelea kutaabika katika hospitali za umma, huku wengi wakilazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi kutoka kaunti ya Mombasa. Wengi ya wakazi sasa wakitaka suluhu ya haraka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.